Taarifa nyingine ambazo zimegonga vichwa vya habari leo hii, lakini hasa tukizidi kuangazia uchaguzi wa Ol Kalou, kundi la waangalizi wa uchaguzi ELOG limeeleza wasiwasi wake kuhusu vitendo vinavyokiuka sheria za uchaguzi na wapiga kura, ikiwemo ununuzi wa kura, vurugu za kampeni na pia ushawishi usiofaa kwa wapiga kura kabla ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou utakaofanyika hapo kesho Alhamisi. Wakizungumza na wanahabari, wasimamizi wa ELOG wameonya kwamba vitendo hivyo vinaweza pia kudhoofisha uhalali wa uchaguzi huo. Grace Ng'ang'a ana taarifa zaidi.
Saa chache kabla ya wapiga kura kuelekea vituoni, maswali mapya yameibuka kuhusu iwapo uchaguzi mdogo wa Ol Kalou unapaswa kuendelea kama ulivyopangwa. Wasiwasi huo umeibuka baada ya kikundi cha kuangalia uchaguzi cha ELOG ambacho kimedai kubaini visa kadhaa vya ukiukaji wa sheria za uchaguzi wakati wa kipindi cha kampeni na kusema tayari kimewasilisha taarifa hizo kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
15% of our observer reports indicate allegations of attempts by political parties or independent candidates to purchase national identity cards from members of the public, particularly in Mirangine and Karau wards. These practices raise concerns regarding the use of money in elections to influence voter choice and warrant close attention by relevant enforcement agencies.
Ripoti hiyo pia inaibua madai ya ununuzi wa kura, huku waangalizi wakiripoti kuwa baadhi ya wapiga kura walihongwa kwa pesa kuanzia shilingi 200 hadi zaidi ya shilingi 5,000 pamoja na kugawiwa bidhaa za matumizi za nyumbani na vifaa vya kampeni.
Common practice involved distributing of 1,000 bob to groups of 3 people, locally referred to as 330 meetings. 330 meetings. Basically, 3 youth or 3 people per group given 1,000 bob.
Kwa upande wa usalama, ELOG imeripoti matukio mbalimbali yanayodaiwa kujumuisha kuvurugwa kwa mikutano ya kampeni, mashambulizi dhidi ya misafara ya kisiasa, makabiliano kati ya wafuasi wa vyama pinzani pamoja na madai ya vitisho katika baadhi ya maeneo ya eneo bunge hilo.
UDA organized football tournament attended by approximately more than 3,000 people turned violent after promised payments to players and supporters reportedly failed to materialize.
Licha ya kupeana matatizo hayo, ELOG inasema IEBC ilidai kuwa masuala hayo yatachunguzwa. Hata hivyo, kauli hiyo imeacha swali muhimu likiendelea kuibuka. Iwapo uchunguzi bado unaendelea siku moja kabla ya upigaji kura, je, matokeo yake yatakuja kuchelewa kiasi cha kushindwa kuathiri namna uchaguzi ulivyoendeshwa? Na iwapo uchaguzi utaendelea kabla uchunguzi huo kukamilika, je, matokeo yake yatakuwa na imani ya washikadau wote? Hayo ndiyo maswali yanayoikabili tume ya IEBC chini ya uongozi wa Erastus Ethekon, huku wakazi wa Ol Kalou wakijiandaa kupiga kura. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau pumziko fupi nikirejea.